Siku moja bana, nililewa mchana kweupe, ikiwa familia yangu imetulia, nikaletwa na pikipiki.
Mm. Mm. Mm.
Maana sasa ile hali sasa ninaolewa pale baa sio ya kawaida, niko vibaya mpaka wale mama wauza pale wakanionea huruma mpaka wakanichukulia pikipiki.
Uko vibaya. Mm. Yaani uko ndwi.
Niko ndui kwamba huyu mtu mpelekeni nyumbani kwao, mtu mpelekeni nyumbani kwake.
Mm. Mm. Umeiva.
Yaani nimelewa vibaya mno.
Mm.
Basi kufika pale nakuta familia yangu, mama, mke wangu yule mkubwa, mke mdogo hapo tayari sasa tushagombana, tushaenda kwao, tushaachana tuseme kwa sababu ya ule ulevi.
Mm. Mm.
Basi kushushwa tu kwenye pikipiki, mimi sijielewi sasa. Basi nikaanza kutoa utupu wangu bana mbele ya familia yangu, kaanza kukojoa, wanahadisia asubuhi mke wangu.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikakojoa hadharani pale uwanjani mbele ya watoto wangu, mbele ya mama yangu, basi mbele ya mama mzazi, ndugu yangu,
Mbele ya watoto wako, mbele ya mama yako mzazi. Pombe jamani, sio kitu kizuri kabisa.
acha kabisa. Basi asubuhi mimi kusikia tukio lile niloifanya,
Mm.
ikabidi nione aibu kwanza. Mama akaja kaanza kulia sana,
Mm. Mm.
yani kama ananipa lazi fulani, yani kama ananipa laana vile, anaongea huku analia, anaongea huku analia.
Mm.
Basi mimi nikatoka ghafla nikaenda kwa bibi.
Mm.
Kulikuwa kuna chungu hivi kikubwa tu, mwenyewe alikuwa
Wakati huo sasa pombe zishakata ama?
pombe zishakata sasa. Asubuhi yake kama saa 4 saa 5 hivi siku ya pili, kwa kuna chungu cha bibi kikubwa tu, mwenyewe alikiachaga kule, sasa iko ndani kule.
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi nikakichukua, sikuongea na mtu wowote. Ghafla basi nikaanza kuongea nacho, na chungu huwa ni kibaya sana kwenye nani,
Yaani unaongea nacho kwa namna gani? Yaani hebu tueleweshe kidogo. Yaani kichukua chungu unaongea nacho vipi?
yani kile chungu kama nakula kiapo fulani hivi kwamba jamani, mimi nikija kurudia kunywa pombe tena, basi naomba nipasuke kama hiki kichungu kinavyotaka kupasuka.
Ah. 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 Mm. Na yani maanake unanuia hiyo kimila ama ni kinamna gani?
Yani ninanuia, yani hiyo katika nani, katika makabila, katika kabila letu la Kizigua, hiyo ni kama mila, yani kama yamini fulani hivi yani, na kweli ikitokea kweli
Mm. Na kweli ikitokea umefanya hivyo alafu ukaenda kinyume na yale uliyokuwa umeanuia, inatokea
unaweza ukaizuru hata familia, maana watu wanaweza wakafa tu bila mpangilio wowote.
kweli?
Uhakika mwanangu. Basi nikachukua kile chungu nikaongea nacho, nikaongea nacho, akipasua.
Mm.
Basi hapo hapo nikarudi ndani kulala.
Mm. Mm.
Machozi yakaanza kunitoka, nikalia sana, yaani nimewaza sana.
Mm.
Hata watoto wangu nikiwaangalia wa kike pale, yani huwa najisikia aibu mbaya sana.
Mm.
Hiyo nimeshinda ndani sikutoka.
Mm.
Basi familia nzima utupu wangu yani wameuona hadharani kabisa, mpaka wazazi wanafanya kukimbia, yani mamangu mzazi, watoto wangu wanakimbia, yani walikuwepo watoto wa kike wala, yani wanakimbia, baba anafanyaje, baba anafanyaje.
Na maana familia nzima imeona utupu wako, mama yako mzazi kabisa, watoto wa kike pia walikuwepo hapo.
Aibu ndugu yangu.
Na umetoa hivyo ukawa unakojoa ama ulikuwa tu unawaonyeshea tu kawaida
Yani ninakojoa, yani kwenye uwanja wa nyumba kabisa nakojoa kabisa hivi, yani sikusogea hata pembeni kidogo, yani ile pikipiki tu kunishusha, wananiambia yani umekojoa hapa, mke wangu ananiambia umekojoa hapa.
barazani kabisa? No.
Basi aibu ndugu yangu.
Mm.
Basi nikatulia. Mwisho wa siku
Mm.
kaona hali inazidi kuwa ngumu na hali ngumu kweli.
Ah, lakini sasa ulivunja iko chungu na haukunywa tena pombe ama?
Pombe sikuirudia tena.
Mm.
Yani pombe, yani chungu huwa hakikopeshi.
Okay.
Yani ukila kiapo cha chungu ni kabila letu ndugu yangu, yani sijui nikuelezeje mfano wake.
Mm. Na hiyo iko kweli serious, wako ambao walifanya hivyo na ikawatokea.
Yani na imetokea na imetokea na mpaka kesho inaweza ikatokea hivyo.
Mm.
Basi kaanza kwenda shambani kulima, nalima. Sasa maisha yangu yakawa ni ya kulima.
Mm.
Lakini bado kichwa changu hakipo sawa.
Lakini wakati huo umeacha kitu kimoja tu cha pombe.
Nimeacha pombe na bangi tu, lakini sigara zangu za kawaida hizi za kawaida za matumbaku navuta, ya kiasili haya navuta.
Mm. Mm.
Basi mwaka mmoja ikabidi nitoke.
Mm.
Toka nikaenda kwa mtaalamu mbali, Ila nimetoka nimelima mahindi nikayauza nikapata kama gunia 35 hivi.
Ni huko huko Tanga ama ulienda mkoa gani?
Nimeenda mkoa mmoja wanaita Morogoro.
Mm.
Ndani ndani huko.
Mm.
Nauza gunia 25, nimebakisha gunia 10 tu za chakula ndani, lakini naamini kwamba kumbe mali za madawa zipo.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm. Mm.
Basi
Mm.
kufika kule porini huko Morogoro ndani kabisa huko ndani ndani kabisa.
Ndio. Mm.
Nenda nikamkuta mzee mmoja.
Mm.
Mimi nimempatia ramani yake kwamba kuna mzee anasaidia watu, ukitaka mali za ukitaka mali za giza anaweza akakusaidia.
Mm.
Sababu si tulikuwa tumekulia kwenye mazingira hayo ya mali ya ng'ombe nini. Kwa maana hiyo kuna vitu sasa najiuliza kwamba mzee alitoka tokaje mpaka akawa vile kama vile nilivyokuambia mwanzo.
Mm. Mm.
Basi kufika kule yule mzee nikamkuta.
Mm.
Alivyoniangalia tu akanambia, hebu ngoja kwanza usiingie ndani, kalia huko huko nje.
Mm.
Basi kuna unga fulani, sijui unga gani, yani nimeshindwa kuutabiri mpaka leo hii ninapokuambia.
Mm.
Akaanza kuumwagilia pale nje kwenye uwanja wake pale, akanambia haya, pita ndani. Ambia kijana, samahani utanisamehe, yani mwili wako ni mchafu sana.
Yaani kupokelewa tu, umepokelewa tu kwa kumwagiwa unga.
Na kutokana na mwili wangu eti ulikuwa ni mchafu sana.
Mm.
Sema ni kijana, mwili wako ni mchafu sana, kwa hivyo utanisamehe, ni mgeni, ni kweli sikujui, unijui, lakini umekuja kama mgeni, lakini kutokana na jinsi ulivyokuja kwa mwili wako ulivyo, unaona nikufanyie kwanza hii dawa ili upate kuongea na mizimu, maana mimi huwa naongea kupitia mizimu.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia sawa mzee, hamna shida.
Mm.
Basi niingia pale kama saa 11 tuseme hivi.
Mm.
Mzee, vipi, umekula? Nikamwambia nimekula. Akasema hapana. Akaita watoto wake wa kike, akapika chakula.
Ah, ni mkarimu.
Ni mkarimu vizuri tu. Tukala, usiku ukaingia.
Mm.
Akanikaribisha sehemu ya kulala. Hajaniuliza shida yangu.
Mm.
Basi nikatulia pale.
Mm.
Asubuhi kumekucha, kanywa chai, tumemaliza. Mzee akanitoa pale. Kwanza, kijana, hebu tembee hivi. Basi kwenda sehemu moja kama nitaka kunitisha hivi.
Mm.
Yaani tuseme ni kwenye uwanja wake mwenyewe wa kufanyia kazi.
Ah, yaani hapo kwingine ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Sasa mmeenda sehemu ya kazi sasa.
Sehemu ya kazi sasa anayofanyia ofisini sasa, tuseme ofisini sasa anapofanyia kazi.
Ofisini sasa. Mhm. Mm.
Sema kijana, kwema nyumbani? Mwambia mzee kwema. Mimi nimekuja, lakini ujio wangu ni mzee, mambo yangu yapo vibaya sana.
Mm.
Sema kijana, si umeona tangia jana ulivyokuja jinsi nilivyokupokea, unaonekana kijana mambo yako ni mabaya na mwili wako ni mchafu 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 sana, yaani hauelezeki,
Mm. Mm. Uko vibaya.
uko vibaya, lakini hapa umefika.
Mm.
Shida yako kubwa nini?
Mm.
Unataka nini?
Mm.
Ambia bana mzee. Basi nikampa story mzee kuanzia mwanzo mpaka mwisho, jinsi nilivyokulia, nilivyozaliwa, nilivyokuwa mpaka ikafikia stage hiyo, mpaka ikafikia kipindi hicho nilichokuwa nacho muda huo.
Mm. Mm.
Ananiambia sawa sawa kijana,
Mm.
hapa umefika, hapa mali utaipata, lakini kikubwa naomba ukubaliane na masharti ya mizimu ya hapa, lakini mali utaipata.
Mm. Mm. Yaani mali ipo ila tu ukubaliane na masharti.
Mali ipo, ili ukubaliane na masharti.
Mm.
Kwanza usafishwe mwili wako, ndo tuanze kuitengeneza dawa yako.
Mm. Yaani zoezi lingine haliwezi endelea mpaka usafishwe mwili wako.
Mpaka usafishwe mwili wako. Ambia basi mzee, mimi kama hivyo nimejitolea,
Mm.
lakini pale kuna mavitu ya ajabu ajabu, yani mavitu ya ajabu ajabu, yani hayaelezeki, yani nashindwa hata kuelezea.
Mm.
Pale kwenye ofisi yake sasa, kwanza kuna mitunguli ambao mara hiyo unaliona linamsha ulimi wake, mara unaona damu linatoa damu, mara hivi, yani vitu vya kutishatisha tu, yani
Mm.
Pale, lakini nikajikaza kiume, yani kwamba sitaki kuonesha picha yoyote kwamba mimi nikoje. Yule mzee huwa mara nyingi sana nikituka hivi kama kuna kitu yani naona kama kuna mtu anapita pale kwenye kamsitu fulani hivi, mtu anapita pale, mimi nataka kutoka, nasema acha wasiwasi kijana, yani usiwe na yani relax.
Mm. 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 Yaani anakujua wewe vilivyo, hata unachokifikiria.
Ananijua vilivyo, hata ninachokifikiria. Acha kuwaza, usifikirie, usifanye nini.
Mm.
Yani hapa jisikie upo nyumbani.
Sawa sawa.
Mbia basi sawa. Mbia sasa mzee, zoezi la kusafisha mwili sasa labda nijue taratibu zake zikoje na ujio wangu na mimi ujue kama hivyo,
Mm.
hali yangu ni ngumu.
Mm.
Lakini pale na kama 400,000 hivi sikosei mfukoni.
Mm.
Kama kijana, wewe si umekuja kuomba kwa babako, hapa umefika, mimi nitakusaidia, wewe mwenyewe utaniletea, lakini ukubaliane tu na masharti, maana masharti ni magumu sana.
Mm. Mm.
Ambia basi sawa mzee wangu. Na basi turudi nyumbani. Tulikaa kwa muda mrefu kule kambini, tuseme ofisini, tulikaa kwa muda mrefu sana, yaani kama masaa 6 au 7 hivi tuko kule kambini.
Mm. Mm.
Tukarudi nyumbani, tukala ugali. Sema sasa kijana, zoezi lako kwanza tuanze zoezi la kusafisha mwili wako.
Mm.
Itabidi lianze kesho, ilikuwa siku ya Jumatano kama sikosei.
Mm.
Tuanze kusafisha mwili wako ndani ya siku 3, ni kusafisha tu mwili wako mpaka uwe kwenye hali yake ya kawaida, mpaka mimi mwenyewe ninapoangalia niuone kwamba umesafika. Mwambie basi sawa. Mimi niko tayari. Mimi nikajua tu ni mambo ya kawaida kwenye kusafisha mwili pale, nikajua ni vitu tu vya kawaida, labda kuna tunguli, labda nataka kuna nini, kama tulivyozoea kule kwetu, maana unachukua tunguli tu na nani wenyewe wanafanya fanya, nikajua mambo ya kawaida.
Kama kusafisha mwili na nini. Mm. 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 Sawa.
Basi asubuhi yake kulivyokucha,
Mm.
zoezi likaanza sasa.
Mhm.
Akanipeleka kule kambini.
Mm.
Fika kule kambini, akasema hapa kutakuja bibi yako. Bibi yako atakapokuja, basi atakachokuelekeza basi unatakiwa umtimizie
Huyo bibi yako.
huyo bibi yako atakaokuja hapa.
Mhm.
Ni bibi yako mtu mzima, kwa hiyo kijana usiogope.
Mm.
Akasema basi, lakini pale sehemu panaogopesha.
Na bibi yako huyo ni bibi gani?
Na huyu mzee anataka kuniacha peke yangu, yani tayari pale nikawa hofu zimenijia sana.
Hofu. Mm.
Lakini Musa nitafanyaje? Sina jinsi.
Mm.
Itabidi mimi nikubali tu. Basi yule bibi, yule mzee kweli akaondoka.
Mm.
Akaa pale, baada ya nusu saa muona bibi anatokea kule, amekuja amebeba ndoo yake ya maji. Kuja anakuja, mjukuu wangu vipi? Akamwambia safi. Akasalimiana vizuri. Hayo maji umeyaona eh? Shika mjukuu wangu, nenda kaoge pale. Basi nikachukua yale maji nikaenda kuoga.
Mm.
Nataka kuvaa nguo, anasema nguo usivae.
Na kwa umri unavyomwona ni bibi mzee sana.
Sio mzee sana, ni mzee tu wa kawaida, 70, 75, mzee, lakini sio kikongwe kwamba yani wa kawaida tu, alafu mtu tu wa kawaida tu.
Mm. Ah, okay. Sio yule ambaye anashindwa hata kutembea. Mm. Mm.
Sema usivae nguo. Pale kuna nani kidogo nimejificha kipindi naoga.
Mm.
Akaambia usivae nguo, njoo.
Mm. Yaani kumbe umejificha, umefanya kazi bure tu.
Kumbe kazi bure tu, bora ningeogea hata pale pale.
Kwa sababu umeambiwa usivae nguo.
Ananipa mtihani tena.
Mm. Kaya uchi tena.
Nikae uchi tena.
Mm.
Na huyu bibi sasa yeye anataka tufanyeje?
Anataka nini bibi?
Anataka nini bibi?
Anakutafuta.
Nikatu, usiogope mjukuu wangu, mimi ni bibi yako, njoo.
Mm.
Njoo nikusafishe mwili wako.
Mm.
Pia haya. Basi mimi nikatoka bana, nikajikaza kama nilivyozaliwa.
Kama ulivyozaliwa.
Manguo ziache hapo hapo.
Mtupu kabisa.
Tupu kabisa, yani uchi wa mnyama.
Mhm.
Basi nikaenda pale.
Mm.
Bibi nashangaa anatoa kwenye pochi yake hivi. Kuna kiwembe. Kaa chini.
Mm.
Akaa chini, kuna viti vyao pale.
Peke yenu wawili tu.
Wawili tu.
Mzee hapo hayupo.
Mzee hayupo. Sema kaa chini, nataka nikutoe nywele.
Mm.
Anza kunitoa nywele za kichwani.
Unanyolewa sasa.
Nanyolewa sasa. Kaanza kunitoa nywele, kaanza kunitoa ndevu. Kaanza kunitoa nywele za, kaanza kukwapa huu wa kulia.
Na kupiga kwa mfano kichwani nimekupiga kipara.
Yaani kipara kabisa, yani akaninyoa nywele zote mpaka sehemu za siri.
Acha bwana.
Kwa hakika ndugu yangu.
Bibi amesafisha.
Yani kila kitu. Yani sina hata unywele
Hata kidogo.
hata kidogo. Akanambia basi kavae nguo zako. Pia haya. Nenda kuvaa nguo zangu. Akaenda pale naye akachukua kile kindoo, kuweka mkononi, akaondoka.
Akakuacha pale.
Akaniacha pale. Sema msubiri sasa mzee wako anakuja. Mimi tayari zoezi langu limeisha.
Bibi mstaarabu tu. Wewe kazi yake amekuja tu amekuambia uoge.
Yani mimi natetemeka, ila akanitoa hofu, yani nikamuona tu kama mtu wa kawaida. Sema basi hivi vitu vya kawaida tumezoea kutembea na wanawake wangapi, vitu vya kawaida tu.
Na umenyolewa.
Na amenyolewa tu, kumbe amenyoa tu basi.
Bosi kabisa.
Basi bibi akaondoka. Baada ya dakika 15 hivi naona mzee anakuja. Sema safi sana kijana. Turudi nyumbani. Karudi nyumbani. Ila sasa naona kama kuna vitu sasa najisikia kweli hapa nimekutana, nimetembea kwa waganga lakini hapa
Kuna vitu vya tofauti. Yeye anafanya taratibu tu.
kuna vitu vya tofauti, taratibu tu.
Siku hiyo ilikuwa ni kunyolewa tu.
Yaani siku hiyo ni ya kunyolewa tu. Basi tukarudi nyumbani, tukala chakula, nikaingia kwenye nyumba nilokabidhiwa, nikapumzika. Sasa kijana vipi? Twende mtaani ukatembee. Mbia hapana tu mzee, mimi ngoja nitulie. Haya. Mzee mwenyewe akatoka huko kaja. Asubuhi naona anaita watoto wake. Kucha tena. Anaita watoto wake. Bia akanichukulieni kuni mzipeleke ofisini kule. Chukueni kuni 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 yani. Basi wale watoto kama wanne hivi wakatoka. Sasa kule si mgeni sijui. Wenyewe sijui wameenda kwenye pori gani, wakaenda kutafuta makuni wakapeleka kule ofisini. Kule ofisini sijui wakaokoka ule moto. Kuna mpipa fulani hivi. Yaani ule mpipa yani hauelezeki, lakini hivi ukiingia unaweza ukaonekana tu kuanzia hapa kwenye mabega mpaka kichwani, lakini huko kote huonekani kwa ukubwa wa hilo pipa.
Unazama kwa ukubwa wa hilo pipa. Okay.
Unaona unazama mule, afu ukizama mule unaweza ukaonekana shingo tu na kichwa, lakini mwili wote umezama. Basi nashangaa mule kwenye pipa lile kuna moto mkubwa umekokwa, hizo kuni nashindwa hata kuzielezea, zinawaka vibaya mno. Sijui ni mti gani ulikuwa mti gani, sijui wenyewe kwenye pori lao.
Yaani moto ni mkali.
Yaani moto ni mkali, kuni nyingi.
Kuni nyingi.
Sasa yale maji, lile pipa sasa lina maji, yale maji yanachemka, yani yanachemka yale maji. Yani naambia sasa kijana, bado tupo kwenye zoezi la kusafisha mwili wako.
Yaani bado dawa hazijaanza rasmi, ni mnasafisha tu mwili.
Yaani hapo tunasafisha tu mwili. Naambia sawa mzee. Kwa hiyo ingia kwenye pipa uoge.
Kwenye hilo pipa ambalo maji yanachemka hivi na moto ni mkali.
Yanachemka. Hapo sasa mwanangu nikastuka. Nikakataa, mwambia babu hapana. Mzee hapa hapana. Usiwe na wasiwasi kijana. Yaani usiwe na shida yoyote, ingia. Sema sasa huyo mzee anataka kunipiga kafara sasa. Kwa staili hii, huyo sasa anataka kunimaliza.
Na kumaliza nini?
Sio ya kawaida sasa hii. Sema kijana, hayo maji hayana shida. Ingia. Na ukitaka vitu vyako vifanikiwe, usipende kubishana. Ingia kwenye maji, acha uoga.
Acha uoga. Na wewe unaona moto pale.
Mimi nikagoma. Basi kushangaa. Sema basi ngoja wenzio wakusaidie. Yeah.
Na mlikuwa mpo wangapi yani hapo?
Tupo wawili tu.
Wewe na babu.
Yule na yule mzee. Anambia ngoja vijana wakusaidie, maana vijana wapo wa kukusaidia. Basi yule mzee akatoa kitu kama koti lake mule, akatoa kama kitu kama kipenga fulani hivi, akapuliza kama mara tatu hivi. Basi zikaja njemba kama nne.
Njemba na mara watu.
Yaani watu, yani jamaa wanne tena, yani vyuma.
Vidali.
Vidali mwanangu, unamkuta kijana hapa Lakini sasa ule kijana unashangaa.
wameshiba.
Yaani ukimwangalia hivi sio binadamu wa kawaida usoni.
Kwa sababu gani anaonekana vipi?
Yaani yale hata zile nywele zake yani zimechafuka chafuka chafuka chafuka, zile nguo alizovaa ni nyeusi tupu.